Mlimani City and of course ni album launch ya Harmonize. Ilikuwa ni siku special sana kwa watu wengi na bado haijaisha, lakini kuna baadhi ya watu tumepata time ya kuzungumza nao na mmoja wao ni Faiza Ally. Heshima yako.
Asante.
Umpendeza sana.
Asante.
Ulikuwa ndani, umeshuhudia baadhi ya nyimbo zikiwa zinapigwa, though uko nje wakati album bado anaendelea kui preview kidogo. Ngoma umezisikiliza, labda kwa ngoma ulizozisikiliza umepata kitu gani?
Nimeenjoy every moment.
Umesikiliza ngoma ngapi?
Sikumbuki kwa kweli, lakini nyingi.
Ulioipenda?
Mama.
Mama. Kwa nini umeipenda Mama? Lakini kuna nyimbo nyingi mle, kuna Bedroom, ziko nyimbo nyingi nyingi afu zote kali.
Kwa sababu mama, bila mama hamna kitu. Bila mama wewe hauko, huyo hayuko, mimi siko. So mama is everything. So kila anapotukuzwa mama, I'm happy.
Faiza, mimi ni mtu ambaye ninakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nafuatilia vitu vyako vizuri unavyovifanya. Saizi kuna ugonjwa wa corona na biashara zako unachukua mzigo China unatuletea Tanzania. Corona imekuathiri kiasi gani kwenye biashara zako?
Imeniathiri kiasi kikubwa sana. Imenifanya sijafanya kazi toka, sasa nakumbuka nimerudi Tanzania January. Kwa hiyo nimekaa kutokea mid of January mpaka leo sijafanya kazi. But namshukuru Mungu naondoka Alhamis kwa sababu hakuna maambukizi mapya China. Na yani hakuna maambukizi mapya na ugonjwa umeshuka na baadhi ya sehemu wamefungua, kwa hiyo nashukuru.
Tushasikia unakuja Tanzania sasa, uko jirani tu hapa Kenya, lakini Tanzania ndio tunahangaika kujikinga. Labda kwa familia yako sasa unawapa tahadhari gani? Kwa sababu vijana wadogo ulionao sio rahisi wao kujua kuhusiana na ile gonjwa na sio rahisi wao kujikinga kama mama yao mwenyewe hawezi kuwasimamia. Unawasaidiaje wanao wakina Sasha?
Sasha anajua about coronavirus, lakini najaribu kumwelezea kwamba kule napoenda hakujaathirika. Unajua watu wanachoshindwa kuelewa, China ni nchi kubwa sana duniani. Mji mmoja kwenda mwingine inachukua almost 2 days. Kwa hiyo yani si rahisi kupata maambukizi kwa haraka kama ambavyo news zinaongelea. Mji ulioathirika. Shamsa nisubiri. It's my time now. Mji ambao umeathirika ni mji wa tofauti na mji ambao mimi nafanyia kazi. Na ulinzi ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo najaribu kumuelezea Sasha. Lakini kuna watu ambao wananifahamu, family au watu wengine ambao okay ni muhimu, lakini sio kila mtu basi unaweza kumexplainia. Zaidi mtu akiniambia namwambia kwa kuwa mimi riziki yangu ni lazima nisafiri, ni lazima nifanye kazi ninazofanya. Kwa hiyo naona bora nife vitani.
Swali langu la mwisho ni kuacha ukapumzike. Wewe ni mtu ambaye ukiwa una post picha zako mara nyingi unaandika ujumbe ambazo ni fact mara nyingi. Unaongea vitu vya kweli, yani uko wazi sana. Haufichi kama mtu umpendi unamwambia, kama unampenda unamwambia. Na umekuwa ni mtu ambaye unakoga sana matusi kwenye mitandao. Sometimes kuna wanaokusifia na kuna wanaokufurahia. Unawezaje kuhandle situation za namna hiyo, watu wanapokutukana, wanakukasirikia na wapo wanaokufurahia pia, lakini kwa wanaokutukana kwenye mitandao?
Nadhani kwanza nyota ya umaarufu mtu unazaliwa nayo tokea ukiwa mdogo, kabla watu wengine hawajakujua, lakini kuna ile mtaani labda unaposoma, katika familia, it's happened tu kwamba watu Faiza ndo unazungumziwa, Faiza ndo umefanya hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani I used to it. Kwa hiyo hata sijali matusi ya mitandaoni. I just don't care.
Haujafikiria labda next time uje uanze kufunga comment sasa?
Sometimes huwa nafunga kwa sababu sio saa zote unataka kuona vitu vibaya. Kuna time yani you are off mood, hutaki mtu akuongezee. Sababu mimi mtu akiniongezea huwaga nampa hapo hapo. Sasa kuna wakati sijisikii kujibishana. I'm sorry, I have to go.
Thank you.
Thank you.